Hicho kilio alikisikia, nadhani mama yeye kakibeba kabisa, kiasi kwamba sasa fursa zimeongezeka. Na swala la mirabaha ni process, kwa sababu ni nani anatakiwa kulipwa? Je, aliyesajili kazi yake au kazi yake inayopigwa ambayo haijasajiliwa? Hilo ni tatizo pia, kwa sababu mirabaha ni ipi? Nani anastahiki kulipwa mirabaha? Je, kuna mirabaha ya kwenye radio, kwenye TV? Zile nyimbo zilikuwa kubwa ndo zinapigwa, za zamani hazipigwi, lakini watu wamesajili. Je, nani anastahiki kulipwa? Watalipwa wote au watalipwa tu kila aliyelipwa? Kuna nyimbo ambazo hazipigwi kabisa, zishasahauliwa na zimesajiliwa na zinaendelea kusajiliwa. Kuna nyimbo ambazo hazipo trending katika radio, lakini zina trending katika mabasi. Umeona? Kwa hiyo kuna hii mirabaha pia inatakiwa pia ikaliwe chini, ni nani anatakiwa kulipwa? Sababu wenzetu nyimbo inapigwa, ile nyimbo yenyewe ile ikipigwa ina kliki kule COSOTA ya Marekani kwamba Michael Jackson imepigwa mara 100 leo, ndo analipwa hela yake. Lakini je, huo utaratibu kwetu upo? Kama itapigwa ya Diamond, itapigwa ya Alikiba, itapigwa ya Harmonize, itapigwa ya nani huyu dogo wangu ninompenda mie huyu aloimba Pombe Tamu, au itapigwa ya Dully Sykes.
Mario,
Sasa je, itapigwa Mario, mfano ya MZEE YUSUPH haijapigwa mwaka mzima, alafu mirabaha anapata. Hilo pia kuna tatizo. Kwa hiyo mirabaha pia inataka process, ni kwamba wanatakiwa pia, inatakiwa kuna elimu waipate wanaokusanya hiyo mirabaha, na ukusanyaji wake uwe wa alert kwa nyimbo inahusika. Mimi kuna nyimbo zangu alamba nane zinapigwa mpaka kesho. Nimeingia kama mwezi mmoja Audiomack, nadhani mwezi, albamu zangu zote zaidi zishafika 10,000.
viewers yao
Kama kwa hiyo nasema nina watu 100,000 na ngapi huko. Ushaona kazi. Sasa je, na nyimbo nyingine zinapigwa ndio maana wanazisikiliza. Je, uko COSOTA kuna kitu kama hicho kinakwambia? Lakini kuna nyimbo imetolewa jana tu imefika 100,000. Umeona hiyo kazi? Kwa hiyo hii mirabaha pia inatakiwa itizamwe, maana kulipwa mirabaha kuna process. Sio nimsikia ya TID. Ni yeye ya kumimi ile ameichukua Chadema.
na kulipwa.
COSOTA iko wapi? Sasa hiyo wewe umetengeneza, umecreate, umesajili COSOTA creation yako ili udai, kwa sababu kudai ni wewe, sio ukae useme COSOTA mko wapi? Ni wewe umeipeleka kuisajili, lakini ni yeye, ipo katika Biblia, wamerusha wenyewe, wamekwambia ni yeye nani, ni yeye nani, Biblia. Sasa kuna mambo mengi hii mirabaha kujifunza. Je, mirabaha ni nani anataka kulipwa na ni nini mirabaha? Hilo ni tatizo. Kwa hiyo tunajadili sana, tunasema hii elimu inatakiwa ipelekwe kwa watu. Kuna haki miliki, kuna haki shiriki. Haki shiriki ni nini na haki miliki ni nini? Nani anatakiwa kuwa haki miliki na nani anatakiwa haki shiriki? Umeona kazi?
Okay, MZEE YUSUPH, kumekuwa na hili hapa ambalo linazungumzwa kwamba wadau mnapokutana, sawa, wasanii wale wenye jina makubwa wanarubuniwa na media house kwamba hili jambo lisiweze kufanikiwa. Media house kwamba tukipiga ngoma fulani tukimlipa, wanawarubuni wale wasanii wenye majina ili wapunguze nguvu ya ushirikiano. Ndio sababu ambayo inapelekea nyinyi mnakwama kwenye hili. Hili lina ukweli kiasi gani?
Ni kweli, ni kweli. Lakini kama msanii weka akiba. Kama wewe utarubuniwa, na sio kurubuniwa, unatishiwa kabisa. Anakuita saini mkataba, kama mimi sitaki kulipwa na radio. Tuliwahi kuitishwa kipindi hicho. Hata mimi niliitwa. Na wakasema taarabu hawataki kulipwa, mikataba yao hii. Lakini mimi nilikataa. Nilikataa peke yangu. Sasa wenzangu wote wamesema kulipwa. Wamekataa kulipwa. Andika hapo kama mimi sitaki kulipwa. Sasa kama hutaki kulipwa na yule msanii mwingine mkubwa atafanya hivyo, kwa sababu yeye analipwa katika namna nyingine.
Wale wengine wadogo wadogo waonee huruma. Ndio maana nasema jambo nataka elimu na pia huruma.
Tunatengeneza kuna hizi timu.
Yeah. Taarabu na kuna kipindi ilishika sana. Kwa kuna Malkia Khadija Kopa na Nasma kidogo. Baadaye nini kikatokea? Ikapinduka taarabu. Lakini tukaja sisi ikaondoka ile timu, ikanyanyuka taarabu. Hivi vitu vina muda. Yaani usipige ua, huwezi kuwa msanii miaka yote. Yaani usitegemee. Hauwezi kuwa msanii miaka yote. Na huwezi kuwa mzuri miaka yote. Ndio iko hivyo, atakuja huyu, atakuja huyu, atakuja. Lakini tatizo hili ndio wanajisahau. Wanajisahau. Na muziki una tabia moja mbaya sana. Unakupa nafasi kweli, utajidai sana. Lakini ukikwambia sasa anguka, yani utajuta. Ndio muziki. Yaani muziki ukiuheshimu utakuheshimu baadaye, lakini ukileta jidai zako utakwisha. Cha muhimu ni kwamba hizo timu ziwe kwa biashara, zinafanya biashara, zisifanye kwa chuki na ubinafsi. Basi timu zetu leo zizungumzie COSOTA kulipa mirabaha, mnashirikiana na timu zote zinafanya kazi, basi mambo yatakuwa mazuri. Lakini hizi timu zikiwa ni nyimbo tu, viewers nyingi YouTube,
Okay, tumeshuhudia wasanii wetu ambao jamii imewasupport na kuwapa majina makubwa kwa upande wa Bongo Flava, mfano ni mwanamuziki Diamond pamoja na Harmonize, lakini wametoka nje ya Tanzania, wamefanya show lakini wamepata idadi ndogo pale Marekani. Watu wamekuwa wakiwalinganisha na Nigeria, huyu amejaza, huyu hajajaza, mbona wa Nigeria hawajajaza? Unafikiri kwa nini muziki wetu unashindwa kutoka nje ya mipaka ya bara la Afrika, hasa huko Marekani, na sisi tukawa tunapiga show kubwa kama wa Marekani, wa Niger,
kwanza wanatakiwa watambue ukubwa wao wale wako Tanzania na utaendelea kuwa hapa. Wasitegemee kwamba eti watafika Ulaya wakajaza, kwa sababu kwanza sisi tunaimba Kiswahili, kwa hiyo tunawaimbia sana Waafrika sana. Wa Nigeria
hasa waliokuwepo kanda ya ziwa kwa East Africa,
tunasema hata iwe kanda ya ziwa iwe kanda ya bahari, lakini tunaowaimbia sisi ni Waswahili wa Afrika wa duniani, na hasa wanaoimba Kiswahili, kwa sababu leo huwezi kumwimbia mzungu wimbo nikilewaga na hasira, anajua nini? Hata kama umetia kizungu mle ndani hauwezi. Usema naanzaje? Nani anajua naanzaje? Ni kwamba tunaenda kuwaimbia Waafrika wenzetu, na hakuna Waafrika milioni kule Marekani. Mimi nimeimba Marekani, show ndo zilikuwa kama vile
watu wachache,
wanakuwa ndo hivyo, na mbona una enjoy hawafiki hawa?
hata watu tuliokuwepo hapa ni wengi.
Yaani hakuna bwana, uongo tena. Sasa hivi kidogo ndo wamepana pana kidogo, lakini wengi unakuta wanataka kuja makaratasi hawana, wanaogopa, maana askari wakitangaza show wanakuja kuwabaka mlangoni. Sasa kama wanaweza wanaitangaza tangaza kidogo, watakuja Wakenya labda wanaongea Kiswahili, kama Wagana wapo, kama kuna klabu wana ile na Wagana wengi, maanake wanawaconvince bwana, kuna Watanzania wataimba na nyinyi muwaunge mkono, na nyinyi wanatazama miziki yenu. Ni iko hivyo, iko hivyo. Sasa kutokujaa ni show ndo ziko vile, wala si kwamba kuna jambo jipya.
Asante sana MC wetu wa leo
Kuna show zile katika masquare yale manini zile watu 100,000 vile wanaimba wenyewe Marekani, na wale ambao labda iwe kuna jambo maalum kwenye tamasha, unaweza ukapata nafasi ukaenda kuimba na ukafanya vizuri, lakini si kweli kwamba kuna show zaidi ya vile ilivyo.
wasanii, tutulie, tusikie kile ambacho
Uongo.
Kwa hiyo mashabiki zetu wanapowalinganisha wasanii wetu na wasanii wa Nigeria, ukiangalia hata population wa Nigeria ni wakubwa na lugha wanayotumia ni Kiingereza, kwa hiyo wanakosea kwa maana hiyo.
kimetuunganisha jioni ya leo. Nikuombe wewe kwa nafasi yako umwambie mwenzio subiri tusikilize kilichotuleta.
Nigeria sasa hivi wana watangazaji katika vipindi kule.
Tegemea ukumbi huu utakuwa kimya ndani ya sekunde chache zijazo, ili tuweze kujua sasa kwa nini sote tuko hapa.
Unajua kuna Nigeria wengi wako raia kule Tanzania, wako kule Marekani na wanapiga miziki yao. Kuna wa Nigeria wana radios kule, wanaendesha vipindi vya mfano African Pop, wanasema from Nigeria, from South Africa.
Nikuombe kwenye meza yako mwenzio, tuwe kimya angalau kwa muda huu, na ndio maana na ndio heshima ya kwa nini leo tuko hapa kwa pamoja.
Sasa wewe niambie, mbona wa South hawajazi? Wao wanazaa Nigeria.
Kumbe mwenzio tuwe kimya ili tusikilize kile
Mbona Wakongomani hawajazi? Umemwona Mkongo kajaza?
Sasa kwa sababu wale wamejiorganize,
Wasanii
wamekaa wanafanya vipindi, mapresenter wa Nigeria wamezaliana kule, wamezalisha, wamechukua uraia.
ndugu zangu, tukutana hapa kwa ajili ya kuongea na mama.
Kwa hiyo wanachofanya ni kubebana tu. Na sisi wa Tanzania wanaongea Kiswahili wangeingia, si wapo BBC, wapo, wangekuwa wametengeneza kipindi cha muziki wa Kiswahili,
Kwa nini tunasema tuna muda wa kukaa sisi kama wasanii, sisi kama wanafani, tuweze kusema kidogo mawili matatu, na yale ambayo tunayasema
muziki wa Kiswahili wakawa wanaupiga kule, ungekuwa tu unasikilizwa na wale. Tatizo wa Tanzania si tuna roho mbaya, hao waliokuwepo kule hawavutani na wenzao,
ni alhalali ya mambo
Fitina.
anataka kukutumia tu aje wafanye show na wewe kitu gani.
yale ambayo sisi tunatarajia kuyasema ni yale ambayo yanajenga imani yetu, matarajio yetu, matumaini yetu mbele ya mama yetu katika awamu hii ya sita.
Kwa hiyo zile opportunities hawazitumii kama wanavyozitumia Nigeria. Lakini kama kweli wanasema Kanda Bongo Man kapiga Marekani lini alipokuwa na ukubwa wake. Kwa hiyo wana mimi sipati tabu, mimi najua ndio iko vile, sawa. Mimi natazama najua ndio vile, ushasikia.
Wote ni mashahidi katika kipindi hiki kifupi ambacho
Sasa kwa hao wanaoona sijui wameenda Marekani wamefanyaje, nimekaa kule mwezi mzima na nitakuwa nikae karibu miezi mitatu, kwa sababu ndio show za maana unapiga show Jumamosi au Ijumaa, ni mara moja tu kwa wiki, unaona?
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kushika usukani, nchi yetu imeweza kuwa na mafanikio makubwa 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 mno mno, na miongoni mwa mafanikio hayo ni namna ambavyo nchi yetu imeweza kushughulikia suala zima
Ndio maana zinakuwa show nyingi ili wewe upate chochote, na hata malipo yake yanakuwa ya kawaida ya kawaida, lakini kwa sababu tuna zile ndo hizo kutengeneza brand na nini bla bla, show unazolipwa hela nyingi ni matamasha ya wazungu yale, utalipwa dola 30, 100,000 na so lakini hizi show za kawaida kwa uingiaji ule ni wa kawaida, utaambiwa hivi na hivi.
la chanjo ya ugonjwa wa Uviko 19. Dunia yote iko kwenye kipindi kigumu sana,
Kwa hiyo mimi mwenyewe nina show karibu 6.
kipindi ambacho
Marekani.
Yeah. Wamesema kinachotakiwa hapa sasa ni kwamba mwezi gani wanasema Waswahili wapo wengi pahala fulani, kuna Leicester sijui kama huko Uingereza kuna Leicester, kuna UK pale London pale ipo, kuna miji yao Birmingham, ushaona kwa upande wa Uingereza, huko Holland kwa mambo ya Europe.
uchumi umetetereka, jamii zimejikuta kwenye wakati mgumu kwa sababu ya maradhi haya ambayo yanatesa duniani kote. Lakini kwa kutambua kwamba ili nchi hii iwe na maendeleo, ili nchi hii uchumi ufanye kazi, lazima wananchi wake wawe salama, wawe na afya njema.
Ukija Marekani kuna maeneo Wazanzibari wengi wako wapi? Wanapenda bara fulani Boston, ushaona New York City wapo, sijui nani kule mji mkuu Washington DC wapo, ndio unapenda tarabu.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akaitikia wito wa kidunia kwamba nchi hii lazima ipate chanjo, wananchi wake lazima wapate chanjo.
Kwa hiyo kuna maeneo yake. Kwa hiyo nasema bwana, tutapiga show hapa hapa hapa. Kwa hiyo uje mwezi mzima. Sasa nikufikiria miezi miwili, miezi miwili huku, halafu sio na bendi,
Mimi ni mmoja wa waliopata chanjo, na pengine wakati fulani tulikuwa tunabishana chanjo hizi, chanjo zile.
itakuwaje bwana, naweza kuondoka? Kwa hiyo nikufikiria nikujibu, naweza kuja, naweza nisije, au bwana kama nije na wasanii wachache.
Leo dunia bado ziko imara sana, hakuna sababu ya kuendelea kubishana.
Unajua bwana, unajua visa yenyewe ni tabu na nini ghali, unapigwa sound mpaka unatulia.
Tuungane na rais wetu, tuungane na kiongozi wetu kuona kuwa tunawahimiza wananchi wetu, tunahimiza jamii yetu kuweza kupata chanjo ili tuwe na nchi salama, tumsaidie mama kuweza kujenga uchumi mwema.
Kwa hiyo mimi ndo nafanya, unaenda mwenyewe, unawaacha tena watu wako huku, mambo yanakwenda. Kwa hiyo kama nataka mfano nataka na mimi wakisha kumaliza niende, kuna wakati wao pia baridi imepungua au baridi ipo sana, kuna maeneo fulani ndio utakuwa hivi lini, bora uje huku baridi imepungua kwa sababu watu hawatoki sana na hivyo na mambo kama hayo.
Hatuwezi kuwa na uchumi imara kama wananchi wetu wote ni wagonjwa.
Ndio ziko hivyo, yani ziko hivyo.
Lakini hatuwezi kuwa na uchumi imara kama tuna wasiwasi wa kutoka kwenda kufanya kazi za kujenga taifa.
Wala sasa kwa asiyejua ndio anapiga kelele. Sawa. Ukienda YouTube ukitafuta show yangu ya Marekani, MZEE YUSUPH USA, MZEE YUSUPH Washington DC, MZEE YUSUPH Boston, MZEE YUSUPH New York City, utaona ndo ziko vile vile, zimenoga vile vile.
Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni kubwa katika makubwa mengi ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kuyafanya katika nchi yetu.
Bwana furahi.
Lakini yapo kadhaa ambayo pia ameweza kuyafanya.
Ukiangalia MZEE YUSUPH Schengen ile lilokwenda Europe nzima mpaka Germany, ukitazama ukiingia tu MZEE YUSUPH Germany utaona, MZEE YUSUPH sijui Holland utaiona, sijui MZEE YUSUPH
Lakini sisi kama wasanii, sisi kama wanafani, kwa nini tunasema sasa tukusanyike tuseme kidogo na mama?
mara ya mwisho ilikuwa Swiss utaiona.
Ni wazi,
Unaona? Ndio ziko vile, wala hazina shida, mambo mengi kama wanakubaliana kwa kile kiasi na hicho.
ni wazi kabisa
Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba hapa mambo yanaonekana, na kesho na kesho kutwa mambo yatazoeleka, wataona ndio iko hivyo.
kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu imempendeza mama anatazamika kama mfalme.
Diamond, Harmonize, Ali Kiba, ukubwa wao
Mama amepata baraka zote za mapenzi ya
Tanzania tu.
Tanzania na hizi nchi zinazozungumza Kiswahili.
Mungu, na wote tunajua ilikuwa kama kisingizia na hadithi tu, pengine kuona labda siku moja tutaongozwa
Afrika tunapeana support kidogo, sehemu nyingine anaweza kwenda sehemu nyingine, lakini ni tamasha, si show ambayo inakuwa na mtu mmoja.
na rais mwanamke, lakini ikimpendeza Mungu kuna wa kupinga.
Kama mfano ataitwa Diamond peke yake aende akafanye show pahala fulani, kuna wasanii wengi watakuwa wapo, kuna pengine tamasha la serikali na kwa hiyo wakati wake ukifika atafanya piga show na watampokea kwa sababu wanampenda, ndio iko hivyo.
Inapompendeza Mungu kuna wa kupinga. Basi wote tuna imani kuwa jukumu letu kwa sasa ni kushikamana, kuweza kushirikiana na mama
Lakini usifikirie show hiyo anaenda kwa peke yake, uongo.
ili kwa pamoja tuweze kujenga
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana, karibu sana.
uchumi ulio bora.
Asante.